Audhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tukiwa katika mwendelezo wa masiku ya huzuni, siku ambazo alifariki Bibi Fatima Zahra salamullahi alaiha. Moja ya madhulumia ambayo tuliitaja katika sehemu iliyopita ilikuwa ni ihraqu daraha, ni kuichoma nyumba yake. Lakini vile vile kuna madhulumia nyingine alifanyiwa bibi huyu siku 90 au 95 baada ya kufariki baba yake ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ilikuwa ni isqatu janinaha, ni kutoka kwa ujauzito aliokuwa ameubeba, naye ni kutokana na kubanwa, kupigizwa mlango walipovamia pale nyumbani kwake, na mlango ule ukatokea ukapelekea kumuumiza, msumari ukamchoma katika tumbo mtoto wake aliyekuwa akiitwa Muhsin akatoka. Ikawa ni miongoni mwa mambo yaliyopelekea bibi huyu kufariki katika siku kama hii ya leo tarehe 3 ya Jamadu Thani. Lakini vile vile bibi huyu alifanyiwa madhulumia mbalimbali ambayo hayaendani, yanakinzana na Qur'ani tukufu, aya zikisema tumpende, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, lakini watu hawa walifikia kumnyang'anya haki yake ambaye ni urithi wake, na kusema kwamba walifikia kumnyang'anya urithi wake na haki yake. Na bibi huyu alipofuatilia haki yake akaambiwa nahnu maashara al-anbiya la nuwarith, mpaka mwisho wa hadithi hii. Lakini katika jawabu lake Bibi Fatima akijitetea akawaleta shahidi akiwa ni yeye na mume wake na watoto wake wakishuhudia kwamba ile ni haki yake Fadak. Lakini makhalifa wale ambaye ni Abu Bakar na Umar wakishirikiana kwa pamoja wakamnyima haki ile. Lakini Bibi Fatima akasema ya Ibn Abi Quhafa, ewe mtoto wa Abi Quhafa, atarithu abaka wala arithu abi, hivi wewe wamrithi baba yako alafu mimi simrithi baba yangu? Wallahi laqad ji'ta shay'an fariya, hakika umekuja na kitu ambacho ni cha uongo, kitu cha kutengeneza. Hakika ya Mwenyezi Mungu hawezi akatimiliza kwa mtume wake kwamba wawaritha Sulaimana Dauda, alafu bwana mtume yeye asimrithishe binti yake. Hiki ni kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu, na bwana mtume hawezi akatoa hadithi inaenda kinyume na aya za Qur'ani tukufu, inaenda kinyume na mafunzo ya Uislamu. Kwa hiyo Bibi Fatima amedhulumiwa, na madhulumia haya ndiyo yaliyopelekea kifo chake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.